Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nishukuru na kuwapongeza wakati huo huo Islamic Foundation kwa kazi niliyoshuhudia mwenyewe kwa muda mfupi ambayo wanaifanya. Hayo yaliyofanywa na wao ni mengi na yanayokusudiwa kuyafanya pia ni mengi. Kuchimba kisima, jambo ambalo ni muhimu kama mnavyoona kipindi hiki kuna tabu ya maji, lakini kwa ikielezwa na mkurugenzi hapa namna kilivyochimbwa kisima hapa na ambavyo kimeachiliwa kwa ajili ya matumizi ya msikiti, kwa ajili ya matumizi ya Waislamu, lakini pia kwa ajili ya matumizi ya jamii. Watu wanakuja kuchota maji kwa aina mbalimbali hapa. Nimeonyesha sehemu zinazoondoa msongamano kwamba inawezekana wakachota kule kuliko na kisima, lakini pia kuna upande wa kushoto huku wanaweza wakachota pia watu wengine. Hili ni jambo la kufurahisha sana ambalo nimelikuta hapa Mikumi. Pia nimshukuru Shekhe wa kata wa hapa Mikumi ambaye anashirikiana vizuri na taasisi hii ya Islamic Foundation. Hayo ndio mambo mazuri ambayo kwa kipindi hiki chetu BAKWATA tunakwenda katika masuala ya kujenga mshikamano na kujenga umoja na kufanya kazi ya dini pamoja. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wote wa baraza wa mkoa, kiongozwa na shekhe wenu wa mkoa Shekhe Taha Kilango, kwa kusimama katika reli ile ile ambayo sisi tumeiashiria kwamba huu ndio mwendo wetu na hii ndio dira yetu katika kipindi hiki. Nashukuru sana Islamic Foundation kwa kazi mnayoifanya, na nawashukuru kwa jambo la pili, kushirikiana na baraza. Hamna kigegezi cha kushirikiana na baraza, kwa sababu baraza ndio taasisi mama ya Waislamu Tanzania, lakini chini yake au chini ya kivuli chake kuna taasisi nyingine nyingi. Makusudio ni hayo mamoja ya kujenga Uislamu. Waendeleeni kudumisha mshikamano huu kwa ajili ya kutimiza malengo yetu pamoja. Na sisi kama baraza tutaendelea kushirikiana na nyinyi, tutaendelea kutoa msaada pale panapohitajika msaada, fikra, mawazo, basi tuko tayari kufanya hivyo. Hata sisi kwenye baraza, ikiwa nyinyi mna fikra, mna mawazo, mna ushauri, ahlan wa sahlan marhaban bikum, al-abwabu maftuha. Naweza mkaja tu katika baraza mkaeleza hiki na hiki, kwa sababu malengo ni kuendesha Uislamu. Ukisoma ile katiba ya baraza utaona pale mwanzo mwanzo wa maneno yake katika utangulizi inaelezea kwamba mwanachama wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni kila Muislamu aliyotamka shahada mbili, bila kusema shahada la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Huyo tayari ni BAKWATA. Kwa tafsiri hiyo maana yake hakuna asiyekuwa BAKWATA. Kwa tafsiri hiyo, maana ikiwa uwe si BAKWATA maana yake wewe si Muislamu, hujatamka shahada mbili. Lakini kama umetamka shahada mbili tu tayari ushajiingiza kupata bitaka ya kuingia ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na wewe ni mwana baraza vile vile. Kwa sababu baraza lilifasiriwa vibaya zamani, lakini hatuna haja ya kueleza hapa, sio mahala pake. Tumekuja kwa ajili ya uzinduzi na ufunguzi wa msikiti huu. Niwashukuru katika hayo mawili, kazi mnazozifanya, miradi mnayoifanya kwa ajili ya maslahi ya Waislamu. Lakini la pili ni kule kushirikiana kwenu na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kama alivyosema Sheikh wa mkoa kwamba katika ile profile zisiwe kwa ajili ya Mikumi tu, iwe ni kwa ajili ya zile kazi zenu zote mlizozifanya. Na mimi najua Kuna habari zaja, basi tuwe tunaweza tukaeleza kwamba kuna haya na haya yamefanywa, haya na haya yamefanywa na hawa hawa wamefanya hiki, wamefanya hiki. Tumegawana kazi, huyu amejenga msikiti, huyu kachimba visima kadhaa. Siku moja nilimwambia yule Sami alete orodha ya misikiti yote aliyojenga na visima vyote, kuanzia kisima cha kwanza kabla ya yeye, wakati Sheikh Ali Mbaraka mpaka alipokuja yeye mpaka hivi sasa, ili tuwe na orodha kamili ya mambo tuliyofanya. Yawezekana sisi tuna mchango mkubwa, kwa sababu haya yote tunayofanya, mbali ya kwamba tunafanya mambo ya Uislamu, lakini Waislamu ni jamii ya Watanzania. Waislamu ni sehemu moja ya jamii ya Watanzania. Yaani ukiwatoa Waislamu kwamba hawamo katika Tanzania, maanake hiyo sio Tanzania. Tanzania ni lazima wa include Waislamu na wa include Waislamu pamoja na mambo yao na maendeleo yao na mambo wanayofanya kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya maslahi ya taifa. Sasa hivi visima tunavyovichimba, kama mlivyoeleza nyinyi wenyewe katika hotuba yenu kwamba vinatumika na watu mbalimbali kuonesha kwamba kuna umuhimu wa kutoa huduma kwa wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo na sisi sehemu ya watu ambao tunatoa, tukijua idadi ya visima vingapi, maanake tutajua na sisi tumetoa mchango kiasi gani katika kuisaidia serikali na kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Na tukijenga misikiti, ingawa tutakuwa tunaswali sisi Waislamu, lakini itaonekana kwamba tufanye mambo ya maendeleo, mambo ambayo kwamba Waislamu hawana tabu tena ya kufanya ibada wanafanya katika maeneo yao kwa amani, kwa utulivu, pasi na matatizo aina yoyote. Kwa hiyo ninawashukuru sana na ninawapongeza. Nimshukuru Mheshimiwa DC ambaye ndio alikuwa ameng'ang'ania sana kuhakikisha kwamba lazima nije katika eneo hili. Kile nilivyokuwa nataka kukwepa haikuwezekana. Hata siku moja karibu saa 7 usiku natoka kwenye shughuli fulani, naona simu yake. Huyu mtoto anatafuta nini sasa hizi? Asemaje Majidi wewe? Hapana mzee, ninakukumbusha tu habari ya kule Mikumi na kule Kilosa. Jana jana tu kwamba nitakuja bwana. Haya, nitakuja bwana. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa DC kwa kazi nzuri ambayo ya kuweza kushirikiana na wananchi wa eneo lake la wilaya hii ya Kilosa. Nimefahamisha kidogo kwamba huyu kijana DC wetu Majid ni kijana mzuri sana, namfahamu sana. Ndio maana umeona ameniita baba. Namjua kindakindaki. Yaani wewe ukitaka kumjua huyu wewe niulize mimi. Ni mfanyakazi, ni mtu ana mapenzi, ni mtu ana tawalo. Wewe uliona hapo kusimama Sheikh Wakata dhani hapa. Yeye alikwenda kumwekea kile kijidude kile, hiki hapa. Hiki kijispika hiki kidogo dogo akaenda kumwekea. Haya, kuna DC akafanya mambo kama hayo. Tawadhu ya kiasi gani? Mutawadhi ni mtu ambaye kwamba amejirudisha chini. Mtu akishakaa juu hataki kutanazala, anataka abaki kule kule na fakhfakha na nini, jifanyie mtu mkubwa sana. Lakini Majid huyu ni kijana mzuri sana, muombee Mungu na mumshike. Mheshimiwa Rais amekuleteni mtu ambaye ndiye. Kwa hiyo mumshukuru Rais, muombee Mungu pamoja na wasaidizi wake, lakini muombee Mungu pia Mheshimiwa DC, kwa sababu mmepata mtu ambaye ndiye kazi anaweza, juhudi anayo, mcha Mungu, ana heshima. Kitu kubwa ni heshima, ana heshima. Kwa hiyo tukae naye kwa wema. Huo ndio wasia wangu kwenu nyinyi. Nimefurahishwa na kwamba msikiti haukuwa msikiti mtupu mkavu huu, umekuwa na mahala pa kuoshea maiti, jambo kubwa sana hilo. Nimeshangaa sana mimi wakati nakwenda, hata hapa pia msikiti wamekumbuka jambo hili, jambo kubwa sana hilo. Misikiti yetu mingi haina sehemu ya kuoshea, kwa watu wanaoshaosha ovyo ovyo tu, hakuna utaratibu. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, leo mahala kama hapa Mikumi huwezi kutarajia kwamba kunaweza kuwa na msikiti ambao ndani yake kuna mahala pa kuoshea maiti. Kuna watu wanaweza kafa hapa Muislamu hajulikani anatoka wapi, mgeni, wafanyaje? Maana nyinyi mna nyumba zenu mtaosheana huko katika majumba yenu. Yule mgeni naye mtamfanyaje? Mahala pake ni msikiti, kwa sababu ni mgeni wa Mungu na msikiti ni nyumba ya Mungu. Lakini kwa kuona kwamba mmefanya kitu kama kile, mkurugenzi Na kupongeza sana pamoja na wenzako juu ya kazi ambayo mnaifanya na muendelee kufanya. Kuna neno ambalo nilikuwa mimi nimekuzidisha pale katika kuzungumza wakati mnaeleza. Kaambia basi vizuri wakati ujao mpate fikra sasa, baada ya sehemu ya kuoshea mweke na sehemu ile ya kifiriji kidogo cha kuweza kuhifadhi wahifadhi watu wawili watatu wanne watano hivi, kama imetokea, maana nyinyi mko katika barabara kubwa hii, inaweza ikatokea ajali wakawa Waislamu watu wamefariki wengi, wasikuwa wamekuja kuwahifadhi msikiti, wanaona msikitini kuna jambo kama hilo. Leo kule Dar es Salaam kuna msikiti ule wa Al-Mabur, saa zote umejaa watu kwa sababu ya huduma ya sehemu ya kuhifadhia maiti na huduma ya sehemu ya kuoshea. Kwa hiyo tengenezeni kama ulivyo msikiti kwamba ni kituo kikuu kwa Muislamu katika mambo yake yote. Nawaombea sana Mungu na nifikishieni salamu zangu kwa Arif Nahdi, mweleze nimefika, lakini nimefurahishwa na mambo hayo mawili, kujengwa kwa msikiti na visima na miradi ambayo mnaiendeleza mpaka sasa hivi. Naombea Mungu muendelee nayo. Na jingine ni kule kushirikiana kwenu na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Baada ya kuzungumza haya machache, nina wahusia Waislamu wa eneo hili la Mikumi. Kani swala tano hapa, wanaswali swala tano, waonekane watu hawakosi msikitini. Watu kama wana mambo yao wanakuja kuzungumza katika msikiti. Imamu yupo, shekhe wa kata huyo yupo, mambo yenu yaende vizuri. Na jambo jingine ninalowahusia, mwache kugombana. Maana msikiti ushakuwa mzuri, hawapo ushajenga, ushamaliza. Sasa nyinyi msifanye kazi ya kugombana kwa ajili ya msikiti. Huyu imamu hafai, huyu nani hafai, msigombane katika masuala kama hayo. Naona shekhe wangu wa kata na imamu wa msikiti umenisikia vizuri. Tengeneza umma ambao una mshikamano, ambao hauendelee, hauko katika masuala ya kugombana gombana. Tumepoteza dira sisi Waislamu pale tuliporuhusu kugombana. Tuliporuhusu kugombana tu, kuna kufarakana tu pale tumetoa gap. Wale watu wa mpira wana maneno yao, wanasema one mistake one goal. Yaani wewe ukikosea kidogo tu hapo hapo na score goal mtu. Umeeleweka eh? Sasa sisi tulikosea tukaona kwamba kugombana ndio Uislamu wenyewe. Yaani kugombana gombana msikitini na nini na nini ni ndio Uislamu wenyewe. Yale mambo ya kijinga yale hafai kuendelea kuendeleza mambo kama yale. Mahali msikitini ni mahali pa kutulizwa mambo. Hata kama watu wamekasirishana vipi, wanakuja kutulizwa mambo. Imamu yupo, mashekhe hawa wapo, nani wapo, kila kitu kipo. Wanakuja wanazungumza mambo yao. Wa amruhum shura bainahum. Ndio tumeambiwa namna hiyo mpaka sura ikapewa jina Suratu Shura, kuonesha ushauri ni kitu muhimu sana, sio kitu kidogo. Mwache kugombana, mwache kusemana kwa sababu ya masuala ya kuswalisha, sijui kuadhini, sijui kuwa nadhirul masjidi, sijui nini. Watu hawalali, hawafanyaje kwa sababu ya vitu kama hivyo, haifai. Watu wengine msikiti kama umejengwa atakuja kuteka. Sasa kuteka ndio utakuwa mcha Mungu kweli? Wajenge watu wengine, watoe sadaka yao, wawape watu wa fulani maalumu, alafu wewe uje utake kuuteka ule msikiti, alafu iwe Mungu anakupenda. Sasa mimi Mungu nawapenda kweli wale wameteka msikiti bwana, nawapenda. Mungu atakuwa hivyo? Mungu atawapenda watu wanateka misikiti ya watu na kuja kudhulumu. Kudhulumu kuko katika kila sehemu. Hata heshima ya mtu tu ikiwa umemvunjia, maana yake umemdhulumu. Wewe unaitwa dhalim na utahukumiwa siku ya Kiyama kwa dhuluma hiyo. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Siku moja nitakuchekesheni na maliza mawaidha yangu. Mimi na ndugu yangu jamaa yangu mmoja nilikuwa nacheza naye kung fu kule. Sasa siku moja tuna haraka ya kutaka kwenda Kariakoo, ngoja tupite maeneo ya Moscow, kuna njia kutokea Jangwani. Fika lakini sasa hii tutawahi tuswali kabisa alasiri, tuswali alasiri, alafu tukitoka hapo tenda zetu. Kubaliana. Tukaingia tukakuta kuna imamu wetu, na huyo imamu aliwahi kufundisha mizamani, fundisha fundisha kijana, nikamkuta kumbe ndio imamu, kwa sijui yeye, tukaswali yeye wala hakutuona, maana tunaswali kama safu ya sita kutoka nyuma. Kwa maana ile haraka yetu tukishamaliza kwenda zetu. Basi ile kutolewa tu ile assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, nasikia bu bu bu, nini? Nikamwambia jamani, bwana kuna nini? Kumbe ile milango inafungwa ile, hakuna ruhusa ya mtu kutoka.
Sisi wageni maskini ya Mungu, mabalaa kama haya yanatukuta ya nini? Alafu akatokea mtu mmoja mnene mnene hivi ana kifua kikubwa hivyo, hakuna kutoka mtu hapa. Ah, jamani, kila mmoja na wake. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Jini, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kuna ihtiramu ya msikiti, fungwa milango na nini. Kaambia bwana mwenzangu, sikiliza, kwa sababu tumecheza mchezo, tuje katika ukuta. Ukikaa katika ukuta unakuwa na defense, kwa sababu unaangalia kiti cha mbele, kiti cha nyuma tayari ushamaliza wewe, unaangalia watu wa mtu anayekuja mbele. Tukakaa kama wache wapigane basi, tuhusika na nini? Na kwa sababu sisi hatuna uwenyeji na wataona sura za kigeni, hawatatugusa. Tutapigana wenyewe, tukipata uchochoro tutatoroka, tutakwenda zetu. Basi mmoja akaja mmoja akanichagua, mwingine akamchagua yule mwenzangu. Nikaona huyu mwache nimwangalie taaluma yake. Akaja anataka kupiga, mimi nikatwist kidogo, afu nikampeleka. Akapiga bichwa kwenye ukuta kazimia, mimi nikarudi nikapumzika. Madamu yanatoka na nini na nini. Yule mwenzangu akaja bwana aruka teke, akafika kidogo akatwist. Nataka msikiti huu ambao umejengwa na Islamic Foundation uwe msikiti wa amani, utulivu, kuwafundisha watu utuvu na amani na mazingira mazuri yanayoonyesha tabia nzuri. Iwe msikiti ndio unafundisha kijiji chote cha Mikumi. Watu wanatakiwa kuishi hivi, Mtume aliishi hivi, ahkamul masajidi ni hizi hizi hizi. Hayo ndio tunataka sisi, kwa sababu tunataka kipindi hiki tuonekane Waislamu ndio wakorofi katika kila jambo. Waislamu si wakorofi. Na ndio maana nasema hata kama kuna jambo linatukera, nyinyi Waislamu sio wasemaji. Nyinyi Waislamu kazi yenu kuleta zile hoja zenu na zile fikra zenu na mawazo yenu kwamba katika hapa tumekerwa, katika hapa tumekerwa. Kisha baraza tutachukua, tutazungumza na viongozi mezani, sio kukata matawi ya miti kisha tukaingia katika barabara ya lami, takbiri Allahu Akbar, takbiri Allahu Akbar. Sawa, sasa takbiri Allahu Akbar kwa sababu gani? Mtapata haki vipi? Haki mtaipataje? Kwanza mimi najua toka imefanyika hayo mambo mpaka leo, mimi niko mjini kule, mimi sijaona watu kufaulu. Watu wapiga takbiri mpaka leo haujajengwa msikiti. Unaona Islamic Foundation wanajenga tu na kuchimba visima, lakini zile takbiri hazijatuletea sisi misikiti, hazijatuletea visima wala mashule wala mahospitali. Tuna tabu ya mahospitali. Nimesikia kama ulizungumza mahospitali, jambo kubwa sana tunalihitaji sana, na nyinyi ndio ofisini, lakini Allah arif na ahadi tuzungumze ili nieleze ishara ya nini tufanye kuhusiana na mambo ya mahospitali, lakini sio takbiri takbiri. Zimefanya nini zile takbiri? Mimi nao wajua Dar es Salaam vijana waliokufa kwa sababu ya takbiri, wenye akili wazuri, wenye hekima, wenye degree, wengine wamesoma dini vizuri, alafu wamekufa. Ni lulu imekufa ambayo tungeitumia sasa hivi kwa sababu ya jahali, sababu ya ujinga. Naeleweka jamani mpaka hapo? Tusifanye tu namna hiyo. Wa amruhum shura bainahum, sura kamili. Lazima tuangalie mambo tutawafanya haya, twende kwa vizuri. Watu wafikiri serikali ina tabu. Inasikitika tu kwamba jamani, Waislamu kwa nini jamani wanafanya fujo? Hawatulii jamani, wananchi wetu hawa. Hawajaelewa sijui namna gani. Mashekhe wakawapa wakawaambia watu takbir. Wakiona imezidi inabidi watulize, watakuwa wanahitaji amani. Na wameona amani hapa si kwa kusema sasa, ni kwa kuonesha vitendo. Land Rover tatu. Land Rover tatu. Moja inakuwa nyuma, nyingine inakuwa mbele, nyingine inaambiwa pita katikati. Inapita katikati, katikati afu inatimua juu, inatimua kidogo mlio juu tu, wala mpigi mtu. Huu msikiti tumejengewa, tuangalie hukumu za msikiti na heshima msikiti. Msikiti utoe elimu, ufundishe watu kuswali, ucha Mungu, tabia njema, mambo ya maadili. Mmomonyoko wa maadili umezidi sasa hivi, watoto wanaharibika. Malezi kwa watoto, malezi kwa kina mama, malezi kwa mabinti zetu, kuangalia mambo wanayoyafanya watu huko ni yapi, ndio haya kuangalia Sheikh. Msikiti ndio kituo chao, inaangalia je, hapa kuna uharibifu wa namna gani, wanakemea. Mmesoma vitabu vya fiqh, kuna kijitabu kidogo kinaitwa At-Tadhkiratu Nafi'a au Risalatul Jamia, na majina mawili, ima Ar-Risalatul Jamia au At-Tadhkiratu Nafia. Al-Habibu Zain wakati anatunga kitabu kile hakukitunga hivi hivi, kina sababu nuzul. Wakati kulipokuwa kumeenea uharibifu na uchafu mwingi, walikaa mashehe kikao, wakajadili, wakaona lazima kitengwe kitabu ili kifundishwe kila sehemu, kielezwe, watu waweze kufundishwa warudi kwa Mungu. Katungwa kitabu hicho, akapewa jukumu kila shekhe akifundishe. Ndio maana ndani yake kuna mambo ya akida, kuna mambo ya fiqh, kuna mambo ya akhlaqi na nini, kila kitu kimo mle kwa ajili ya kutaka kuwarudisha watu kwa Mungu. Sasa msikiti ndio makao makuu kama ilivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakifanya, na sisi tuendelee kufuata. Baada ya kuzungumza hayo, nawaombea Mungu na tuiombee safari yetu tunakwenda Kilosa, kwenda na kurudi, Mwenyezi Mungu atupeleke salama na tupite salama. Ama swala la asiaha, mambo ya utalii, tutapanga siku maalum inshallah, tutakuja katika mambo kuangalia angalia wanyama, maanake Uislamu pia haujazuia vitu hivyo vizuri vizuri. Yaani sisi sio mabudabuda hivi wajingajinga fulani hamtakiwi kujua jambo fulani, haiwezekani. Natakiwa vitu vingi mfahamu. Mimi ninapowapeleka watu hija huwa nawapeleka katika sehemu nyingi sana. Nimehijisha miaka mingi sana, lakini nikienda kule Maka nawapeleka watu mpaka katika sehemu ambazo hawakutarajia kuona, ili wapate elimu kwamba ala, hapa ndio hapa hivi, hapa ndio hivi, hapa ni Arafa kulikuwaje, na ile historia pale tunaieleza, Sakhara ni sehemu gani, Mtume alikuwa anasimama wapi, vitu tunatakiwa tueleze. Kwa hiyo na tutafanya hiyo inshallah, tutaifanya kwa Mheshimiwa DC, na tunao vijana wetu, vijana katibu wa vijana amesikia, wao ndio mpango kama huo. Mwenyezi Mungu